إنما الأعمال بالنيات.
فيا أيها الناس، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله، فإنها وصية الله في الأولين والآخرين. قال عز من قائل: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. Ndugu zangu katika iman, tunazungumzia katika khutba ya Ijumaa ya leo maneno matukufu ambayo Allah Subhanahu jalla jalaluhu alimwambia mtume wake sallallahu alayhi wasallama katika Qur'ani tukufu ndani ya Surah al Kahf kuanzia aya 32 hadi aya 44. Allah jalla jalaluhu aliyetukuka mwambia mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam: wadrib lahum mathala ar-rajulaini ja'alna li ahadihima jannatayn min a'nabin wa hafafnahuma binakhlin waja'alna bainahuma zar'a. Kilta al-jannatayn atat ukulaha wa lam tadhlim minhu shay'a wafajjarna khilalahuma nahara wa kana lahu thamar. Hiki ni kisa adhimu, kisa kilicho na mazingatio na mafunzo makubwa mno ndani yake, ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amsimulia mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallama, na mafunzo ni kwetu sote. Kisa hiki Allah Jalla Jalalu anakifungua kwa ibara ya kupiga mfano. Na wapigie watu wako ewe Muhammad sallallahu alaihi wasallama mfano wa watu wawili. Maanake ni kwamba Allah Jalla Jalalu atueleza ndani ya Qur'ani kwamba da'wa, elimu na mafunzo inatolewa kwa namna na njia na uslubu tofauti tofauti. Uslubu wa da'wa aliyotumilizwa nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama haukuwa uslubu mmoja peke yake. Kulikuwa na asalib nyingi za da'wa. Miongoni mwa asalib za da'wa ndani ya Qur'an ni uslubu wa qasas, uslubu wa mau'idha, uslub almujadala billati hiya ahsan, ud'u ila sabili rabbika bilhikmati walmau'izati alhasana wajadilhum billati hiya ahsan. Kwa hivyo miongoni mwa asalib, mbinu za da'wa, kuwaita watu katika njia za Allah subhanahu wa ta'ala, kuwakumbusha watu haki na usawa uko wapi. Qur'ani inamfundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama kwamba miongoni mwa njia hizo ni kupiga mifano. Ndio maana ambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallama, na wapigie mfano wa jamaa wawili. Mmoja wao Allah Jalla Jalalu alikuwa amemruzuku, amempa mali nyingi sana. Mali yenyewe ni mabustani mawili makubwa, mabustani ya zabibu. Mazabibu yamejaa katika yale mabustani mawili, mabustani mawili ambayo yamezungukwa na mitende mingi mno, na ndani ya mitende ile na ndani ya mabustani yale kuna mito ambayo inapita. Huyu ni moja katika wale jamaa wawili tajiri. Allah azza wa jalla kamruzuku mali nyingi, na mali nyingi wakati ule ilikuwa ni mali kwa yule anayemiliki mashamba, anayemiliki wanyama, Huyo wakati ule wa zamani ndiye anayejulikana kwamba ndiye tajiri mkubwa. Kama vile leo katika mitazamo na vipimo vya kileo, yule anayemiliki makampuni mingi ndiye aliye tajiri anayetambulika. Wakati wa zamani utajiri ulikuwa upo katika mashamba. Zuyina linnasi hubbu shahawat minan nisa wal banin wal qanatir al muqantara min adh-dhahabi wal fidda wal khayl al musawwamati wal an'am wal harth, na wanyama na mashamba. Kwa hiyo bwana huyu Allah azza wa jalla akamruzuku mabustani mawili, mashamba mawili makubwa ya mazabibu ambayo imezungukwa na mitende, ambayo ndani yake kuna mito. Wakana lahu thamar, na ni mtu aliyekuwa na matunda mingi sana. Kukatokea mazungumzo ya mjadala baina ya hawa jamaa wawili, huyu aliye na mabustani mawili ambaye ni tajiri mkubwa, na mwenzake jirani yake sahibu yake ni maskini. Sasa huyu aliye na mabustani makubwa, faqala lisahibihi wa huwa yuhawiruhu, amwambia mwenzake hali ya kuwa wapo katika mjadala, wanalumbana katika mjadala, amwambia ana aktharu minka malan wa a'azzu nafara. E bwana, angalia, mimi ni mtu niliye na mali nyingi sana kukushinda, na mimi ni mtu ambaye nimezungukwa na watu wengi ambao wanaweza kusimama na mimi kunitetea. Kabila langu kabila kubwa, nina watu wengi, nina jamaa wengi, nina watumwa, nina jamaa katika familia wengi, lakini nikikuangalia wewe mwenzangu na kuona ni mtu maskini, mali huna, jamaa huna, ni mtu umekatikiwa. Ana aktharu minka malan wa a'azzu nafara. Hii ni ibara ya kujigamba. Haya ni maneno ya utafahari, ni maneno ya kuonesha ubora. Kwa hiyo jamaa huyu kulingana na vipimo vyake vya kiakili ameona kwamba yeye ni bora kuliko yule mwenziwe, lakini ubora uliosimama juu ya misingi ya kidunia. Ubora wake aliouona kwake ni kwamba ana mali kumshinda mwenziwe, kwa hivyo imemfanya yeye kwamba ni bora kuliko mwenzake. Ubora wake akauona unapatikana katika kule kuwa na watu wengi na jamaa wengi na kabila kubwa kumshinda mwenzake. Hayo ndio yakawa, au hivyo ndivyo vikawa vipimo vya ubora katika akili ya huyu bwana, ikampelekea kujigamba. Na tabia hii katika Uislamu inaitwa al-i'jab watafakhur watabahi. Ni tabia ya kujiona ni una daraja fulani ya ubora kumshinda mwenzio kwa sababu au kupitia kwa neema ya Allah azza wa jalla aliyokupa. Na hii ni tabia hatari, ni tabia mbovu, na ni fikra duni sana ambayo Muislamu anahimizwa katika Uislamu kujiepusha nayo na kujiweka nayo mbali sana, kwa sababu neema yoyote ile ambayo unajisifu nayo, kumbuka kwamba neema ile asili yake inatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kama ni mali, mali ile asili yake aliyekupa ni Allah jalla jalalu. Huyu bwana aliyejigamba na mali mingi alisahau kwamba kule nyuma Allah azza wa jalla amesema ja'alna li ahadihima jannataini. Ja'alna ni sisi ndio tuliompa yale mabustani mawili, sio yake yeye. Labda amekuwa ni sababu ya hapa na pale, lakini asli ya mali ile ilitoka kwa Allah subhanahu.
Maana yake ni kwamba neema yoyote ile utakayokuwa nayo, kumbuka kwamba asli ya neema ile aliyekupa ni Allah Subhanahu jalla jalaluhu. Kwa hivyo huna sababu yoyote hata ndogo ya kujiona kwamba wewe ni bora kumshinda yule asiyekuwa na neema ile. Allah amekuruzuku elimu, usione kwa elimu ile kwamba wewe ni mbora kuliko yule asiyekuwa na ile elimu, ukawadharau, ukawafanya kama takataka watu wasiokuwa na maana, na wewe ukawa unajigamba na elimu ile kwamba mimi nina elimu najua na nyinyi hamjui, kwa sababu aliyekuruzuku elimu ile ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukiona kwamba una kabila kubwa zuri na hasab na daraja, basi fahamu kwamba aliyekupa hasab na nasaba ile nzuri ni Allah Jalla Jalaluhu. Isiwe ni sababu ya wewe kujigamba juu ya wale walio na nasaba duni. Allah Subhanahu wa Ta'ala akiwa amekuinua katika manzila, amekuinua katika cheo, amekupa madaraka, ni Allah Jalla Jalaluhu ndiye aliyefanya hivyo. Madaraka yale anayoyatoa ni Allah Jalla Jalaluhu. Qul illahumma malikal mulki tutil mulka man tasha'u wa tanzi'ul mulka mimman tasha'u wa tu'izzu man tasha' wa tudhillu man tasha' biyadikal khair. Ukubwa na ubora unatokamana na Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kushuka na uduni unatokamana na Allah Azza wa Jalla. Kuinuka ni anayeinuliwa na Allah Jalla Jalalu, na kuanguka ni kule anapomwangusha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na humwinua amtakaye na humwangusha amtakaye. Usisahau hilo mpaka ikakupelekea ewe mwanadamu ukaanza kujigamba na neema ya Allah Azza wa Jalla aliyokupa, ukamsahau almun'im alladhi an'ama alayka bitilka an-ni'ma allati tatabaha biha, ukamsahau yule aliyekuneemesha neema ile ile ambayo leo unakuja kujigamba nayo juu ya waja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ndiyo maana tunahimizwa sana wanadamu, hasa Waislamu, tujiepushe mno na tamko la ana, mimi. Huyu bwana anafungua ibara yake kwa ana, ana, mimi, aktharu minka malan wa a'azzu nafara, mimi nina mali nyingi na watu wengi kukushinda wewe. Tamko la mimi ni tamko la hatari. Kiumbe wa kwanza kutumia tamko la mimi likamwangamiza ni Iblis. Alitumia mimi kwa sababu ni tamko ambalo linafungua mlango wa takabbur, mlango wa kibria na mlango wa jeuri. Kaambiwa sujudie Adam alayhi salam, kiumbe niliyemuumba mwenyewe kwa mikono yangu. Iblis anajibu kusema ana, mimi, khairu minhu, bora kuliko yeye. Ana. Basi bwana huyu siku moja akaingia katika yale mabustani yake mawili, wadakhala jannatahu, akaingia ndani ya mabustani yake yale mawili makubwa ya mazabibu na mitende na matunda ambayo Allah Azza wa Jalla akamruzuku nayo kwa wingi. Lakini tabu ni kwamba ameingia katika yale mabustani yake mawili hali ya kuwa anaidhulumu nafsi yake. Angalieni kasoro na upungufu mkubwa wa mwanadamu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na udhaifu mkubwa wa mwanadamu mbele ya Allah Jalla Jalaluhu. Allah Subhanahu wa Ta'ala kabla ya maneno haya kule nyuma atuambia ya kwamba yeye Allah Subhana hakumdhulumu bwana huyu na kiumbe huyu kwa kitu chochote. Katika mali alimpa, alimfungulia katika mali, wala mali ile hakumdhulumu ndani yake akambania hapa na pale, alimpa. Aya inasema walam tadhlim minhu shay'a, yale mabustani yale hayakumdhulumu, yani kumnyima huyu bwana katika matunda anayoyataka. Yote yapo pale na yaona matunda yale. Kwa hiyo mabustani ya Allah Azza wa Jalla hayakumdhulumu, Lakini yeye ameingia katika mabustani yale dhalimun li nafsihi, yeye ndiye anayedhulumu nafsi yake. Allah azza wa jalla hamdhulumu mwanadamu. Sasa ameingia katika yale mabustani mawili hali ya kuwa nafsi yake ameidhulumu, huku anasema maneno yafuatayo: ma adhunnu an tabida hadhihi abada wama adhunnu as-sa'ata qa'ima wala in rudidtu ila rabbi la ajidanna khayran minhu munqalaba. Bwana huyu asema baada ya kuingia katika yale mabustani hali ya kuwa nafsi yake ameidhulumu, asema mimi sidhani ya kwamba hii mali yote ninayoiangalia sasa hivi, haya mabustani mawili namna yanavyonawiri, namna yanavyotoa natija na matunda yake, namna mali hii ilivyo kubwa ninavyoiona, sidhani haya mabustani yanaweza kuondoka. Sioni kwamba haya mali inaweza kuharibika. La pili, wama adhunnu sa'ata qa'ima, na wala sidhani ya kwamba kuna kiyama kinakuja. Hizi ni dhana mbili, hizi ni shaka mbili alizonazo, na kila moja ni mbovu kushinda mwenziwe. Ya kwanza ni shaka ya kuidhani ya kwamba mali ile alionayo itadumu na yeye haitoweza kuondoka, kwa maana ya kwamba amechukua dhamana juu ya ile mali, kwamba yeye ndiye mdhamini wa ile mali na mali ile ni kama kwamba ni yake, hakuna popote mali ile inaenda. Hii mali kuondoka haiwezi kuondoka, iko hapa hapa, haitoweza kuondoka. Haya mabustani yanakwenda wapi? Yako hapa hapa, yatadumu pamoja na mimi mpaka mimi nife. Na tena sidhani wala sioni kwamba kuna kiyama kinakuja. Amwambia mwenziwe, na kama kuna kiyama kweli kinakuja, basi mimi nikifika siku ya kiyama, nikija mbele ya Allah azza wa jalla, atanipa mambo mazuri hata kushinda haya. Kwa dalili ya kwamba ikiwa hapa duniani amenineemesha, atakwenda kuniadhibu na atakwenda kunipokonya siku ya kiyama. Angalia mizani yake ya akili inavyomwambia. Kiasi yake ni kwamba kwa kuwa Allah azza wa jalla kamruzuku mali nyingi, mabustani mawili makubwa duniani, kwa hivyo Allah azza wa jalla hapana budi siku ya kiyama atakwenda kumneemesha zaidi. Tunasoma sote katika elimu ya aqida kwamba ukiwa na shaka na siku ya kiyama, sio kukataa, sio kupinga, shaka tu kwamba kuna kiyama ama hakuna, hiyo tayari na kufanya wewe kuwa kafiri. Muislamu akisema au akiamini au akiitakidi, itikadi yake ni kwamba ana shaka kuhusu siku ya kiyama. Kiyama jamani, kweli iko ama sijekawa tu tuambiwa ambiwa tu maneno, iko kweli jamani? Shaka kuhusu siku ya kiyama, shaka kuhusu akhira inakufanya kuwa kafiri. Na ushahidi wa maneno haya ni kwamba yule mwenzake alipotamka maneno haya akamwambia, qala lahu sahibuhu wa huwa yuhawiruhu akafarta billadhi khalaqaka min turab, ewe mwenzangu, hivi unafika paka katika kufru, kumkufuru yule aliyekuumba kutokamana na udongo mchanga. Asili yako wewe ni mchanga aliyoumbwa nao Adam babako alayhi salam, thumma min nutfa, kisha wewe mwenyewe ukaumba kutokamana na tone la manii, thumma sawaka rajula, kisha baada ya hapo Mola huyo uliyemkufuru ndiye aliyekufanya wewe ukawa mtu kamili. Leo unaweza kuzungumza, leo una mabustani, leo una mali, leo una makampuni, leo una biashara, umekuwa mwanaadam kamili na akili zako na elimu yako na nguvu zako. Sasa leo kwa sababu ya hapo ulipofikia, unakuwa na ujasiri wa kumkufuru Allah subhanahu wa ta'ala. Kufuru yake inatokamana na kule kuwa na shaka Kwamba kweli kuna kiyama, sidhani kwamba mimi kuna kiyama kinakuja. Ma adhunnu sa'ata qa'ima. Kwa hivyo huyo ndio unayemkufuru, ambaye amekuumba na ambaye amekujalia leo ukawa mtu mzima, mtu uliye na nguvu zako katika hali hii. Sasa mimi amwambia lakinnahu Allah. Huyu mwenziwe tamko la ana hakulitumia kama alivyolitumia yeye ana, amwambia lakinnahu Allahu rabbi wala ushriku bihi bi rabbi ahada. Mimi itikadi yangu sio kama yako. Mimi naamini ya kwamba Allah azza wa jalla ndiye Mola wangu, huwa Allah rabbi, wala ushriku bi rabbi ahada, wala simshirikishi kwa kitu chochote. Hiyo ndio itikadi yake. Ikiwa wewe wamkufuru huyu aliyekuumba, basi mimi namwabudu, mimi namuamini na wala simshirikishi kwa kitu chochote. Sasa wacha nikupe nasaha. Walaula idh dakhalta jannataka, siku ile ulipoingia katika haya mabustani, badala ya kusema yale maneno ya upotofu, yale maneno ya kujigamba, yale maneno ya utafahari na ujabari na maneno ya kufru, ungelisema maneno haya: laula idh dakhalta jannataka qulta, ungelisema ma shaa Allahu la quwwata illa billah. Ulipoingia katika ile mabustani yako makubwa mawili, badala ya kuleta yale maneno yako ya upuzi na maneno ya upotofu na maneno ambayo yamekufanya wewe ukaingia katika kufru, ungelisema masha Allah, haya nimeweza kuwa nayo kutokamana na mashia na matakwa ya Allah subhanahu wa ta'ala, sio mimi. Allah azza wa jalla ndio alitaka mimi kuwa na mali hii, ndio leo ninayo. Siku ambayo Allah azza wa jalla atataka hii mali mimi nisiwe nayo, huna. Na hii ndio itikadi ya Muislamu kwamba mambo yote katika kauni hii, mambo yote yanayokwenda na kadari ya Allah azza wa jalla yanakwenda kwa mujibu wa mashia yake, vile atakavyo yeye. Aliye na mali amepewa mali kwa sababu Allah azza wa jalla ametaka kuwa na mali. Aliyenyimwa mali amenyimwa kwa sababu Allah azza wa jalla ametaka anyimwe. Yeye ndiye mwenye kugawa mali na kwa kadiri ambayo yeye mwenyewe ameitaka. Usishindane na Allah azza wa jalla, utapata tabu. Mwenye kuruzuku, mwenye kugawanya, mwenye kutoa, mwenye kupokonya, mwenye kuchukua, yote haya yanafanywa na Allah azza wa jalla wahdahu, peke yake. Hakuna mwingine anayemshirikisha, hakuna mwingine anayemshiriki Allah azza wa jalla katika haya. Kama ni watoto, yeye ndiye anayetoa watoto. Kama ni ruzuku, yeye ndiye anayetoa ruzuku kwa kadiri anayotaka yeye Allah azza wa jalla. Kama ni cheo, madaraka, ni yeye ndiye anayetoa kila kitu. Lazima Muislamu aamini hilo, ya kwamba haya yanakwenda kwa mashia ya Allah azza wa jalla. Sasa ikiwa ile mashia ya Allah azza wa jalla wewe huna radhi nayo wala huja ikubali, utaishi katika dunia hii katika hali ngumu sana. Utaishi katika hali ya dhiki na tabu, kwa sababu utakuwa unashindana na kadari ya Allah azza wa jalla na wala huiwezi. Maana iwe itakavyokuwa, fanya utakavyofanya, nenda utakapokwenda, mwishowe ni kadari ya Allah azza wa jalla ndiyo itakayofanya kazi. Ya ibna Adama innaka turid, wewe wataka, wa ana uridu, na mimi nataka, Allah azza wa jalla yotaka. Wa in lam tardha bima uridu, na ikiwa hutaridhia yale ambayo Allah azza wa jalla anayoyataka, nitakupeleka katika pale kadari yangu ilipo, thumma la yakunu illa ma urid, mwishowe hayatakuwa isipokuwa yale Allah anayoyataka. Kwa hivyo itikadi ya Muislamu ni kusema masha Allahu la quwwata illa billah. Ndio maana sisi Waislamu tunafundishwa Allah azza wa jalla akiwa amekuruzuku, Allah subhanahu wa ta'ala akikupa chochote kile, kingi au kidogo, Katika mali yako, katika khairi yako, katika fadhila ambazo Allah amekupa, sema masha Allah la quwwata illa billah. Haya ni matamshi na dhikri na dua ambayo Allah azza wa jalla ametufundisha tuyaseme kwa yale ambayo Allah azza wa jalla ametupa. Allah amekuruzuku kazi, masha Allah la quwwata illa billah. Allah amekufungulia katika biashara, masha Allah la quwwata illa billah. Kuna kazi ilikuwa waipigania, waiendea mbio uipate ya halali, mwishowe ukaipata, sema masha Allahu la quwwata illa billah. Hiyo ndiyo dhikri ya kumshukuru Allah azza wa jalla na kukubali kadari yake juu ya riziki ile aliyokupa. Aambiwa yule bwana, ungelikuwa umesema maneno haya yangekuweka pahala pazuri sana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini wewe ulisema maneno ya potofu, ulisema maneno ya kufru ambayo yamekufanya kumkufuru Allah jalla jalaluhu. Sasa wewe ulisema hivyo na ukaona kwamba mimi sina mali wala sina watoto wala sina watu, intarani ana aqalla minka malan wa walada, waniona kwamba mimi sina mali na sina watu, sio kama wewe. Sasa basi sikiza maneno haya ninayokuambia. Fa'asa rabbi an yutiyani khairan min jannatika, mimi namuomba Allah azza wa jalla anipe bora zaidi, kilicho kizuri zaidi kushinda haya mabustani yako. Yeye tayari ana kitu ambacho ni bora zaidi kushinda mabustani. Ma huwa jambo la kwanza kubwa ambalo alilonalo huyu bwana kushinda mabustani mawili alionayo huyu mwenziwe, ana iman. Hakuna kitu bora katika dunia hii kushinda iman. Hakuna kitu bora katika dunia hii kushinda neema ya hidayah, kushinda neema ya Islam, kushinda neema ya iman, kushinda neema ya kuwa katika sirat almustaqim. Hakuna shida, hakuna neema kubwa kama hiyo. Yule aliye na mali awe na mali atakavyokuwa, lakini ikiwa amenyimwa neema ya iman, amenyimwa neema ya hidayah, wallahi hana neema yoyote itakayomfaa. Ile neema aliyopewa yote ni neema ya mtihani ambayo itakuwa ni sababu ya yeye kwenda kuangamia. Kwa hiyo huyu bwana amwambia mwenziwe, fa asa rabbi an yu'tiyani khairan min jannatika wa yursila alaiha husbanan min as-sama. Mimi namwomba Allah azza wa jalla anipe kilicho bora zaidi kushinda haya mabustani yako mawili, kushinda hii mali yako yote. Allah azza wa jalla anipe iman, anipe thabat, anipe hidayah, nife katika Uislamu, wala tamutunna illa wa antum muslimun, nisiwe kama wewe uliyekufuru. Na huko mbele Allah azza wa jalla nikifufuliwa nikiwa Muislamu, najua nitakwenda kukutana na neema kubwa na radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Na tena basi haya mabustani yako mawili mimi nayaapiza, naomba Allah azza wa jalla an yursila alaiha husbanan minas sama, naomba Allah azza wa jalla ayateremshie mvua nzito kali, iteremke katika haya mabustani yako mawili, imalize ile mimea yote, matunda yote yaangushwe na maji, mimea yote yazamishwe na maji, ndio umjue Mola wako ni nani. Wa yursila alaiha husbanan, adhabu kali ya maji ya mvua mzito naomba ije, ili haya mabustani yako mawili fatusbiha sa'idan zalaqa, yawe patupu hamna kitu, ni ardhi ya kuteleza kwa ajili ya maji, ukipita uteleze uanguke. Allah subhanahu wa ta'ala akaitikia dua ya huyu mwenziwe, au yusbiha ma'uha ghauran falan tastati'a lahu talaba, na ile mito inayopita katika mabustani yako na yale maji yazame katika ardhi. Ukija ukitafuta maji hamna, maji yamedidimia mle ndani, ukiyatafuta uyapati. Akiamka asubuhi, fa asbaha yuqallibu kaffaihi, bwana huyu ambaye jana alikuwa kijigamba, bwana huyu jana aliyekuwa na kibri, aliyekuwa na jeuri, yule aliyesema ana aktharu minka malan wa a'azzu nafara, Yule aliyesema ma adhunnu an tabida hadhihi abada, yule aliyesema ma adhunnu sa'ata qaima, yule ambaye jana alikuwa na shaka kuhusu kiyama na alikuwa na shaka ya kwamba hii mali haitoweza kuanguka kuondoka, asubuhi amka, achukua viganja vyake viwili vya mikono, anapiga moja juu ya kiganja chengine katika hali ya majuto. Fa asbaha yuqallibu kaffaihi ala ma anfaqa fiha, anajuta ya ile mali yote ambayo ameinvest katika yale mabustani, rasilimali yake, fedha zake, mali yake yote aliyonayo imeingia katika kuinawiri yale mabustani, yote imeenda. Lao anafikiria kuanzisha biashara nyingine, hana hata senti moja. Pesa zake zote amezitia katika yale mabustani. Ameamka asubuhi, mabustani yamezamishwa na maji, hamna tunda hata moja limebakia, hamna mmea hata mmoja wa zabibu umebakia, hamna mmea hata mmoja wa tende uliobakia, na maji hamna. Fa asbaha yuqallibu kaffayhi ala ma anfaqa fiha wa hiya khawiyatun ala urushiha, na mabustani hayo yote yamegeuka, miti chini imekuwa juu, mizizi ipo juu, mti uko chini. Haya, sasa anza tena mabustani yako kuanzia mwanzo, ndio umjue Mola wako aliyekuruzuku neema yake. Wayaqulu, sasa ameona adhabu, sasa ameona natija ya yale aliyoyasema, ameona uovu na ubaya wa maneno ya upotofu aliyozungumza. Sasa natija yake aiona, lakini sisi tunasema katika lugha yetu ya Kiingereza, when it is too late. Lugha ambayo tunaizungumza inasema wakati huo alipogundua hayo ilikuwa too late, amechelewa. Sasa anajuta, lakini majuto ambayo hayamfai, majuto ambayo hayamsaidii kwa sababu amechelewa mno. Asema ya laitani lam ushrik bi rabbi ahada. Laitani mimi sikuwa ni mwenye kumshirikisha Mola wangu. Laitani sikuwa ni mwenye kumkufuru Mola wangu. Laitani sikuwa na shaka kuhusu kiyama. Na laitani sikudhani ya kwamba haya mabustani hayataondoka. Lakini haya ni majuto, hina la yanfa'u nadam. Fanadima, alijuta wakati ambao majuto hayasaidii. Walam takun lahu fi'atun yansurunahu min duni llah wama kana muntasira. Na wale jamaa na ile familia na ile nasaba na wale watu wote ambao yeye alikuwa kijigamba nao kwamba mimi aktharu minka malan wa a'azzu nafara, mimi nina watu ambao wananifanya mimi kuwa na izza, mimi nina watu wengi wa kunitetea. Hao jamaa wa kumtetea hata mmoja hakuwa hapo kumsaidia, wala hata mmoja hakuja kumwambia sisi tuko na wewe, tutakusaidia kuyaregesha haya mabustani. Hata mmoja hakuja. Hasara hii ni hasara yako, maovu haya ni yake, ubaya huu ni wake, na yote yaliyomtokea ni kwa sababu ya maneno ya upotofu aliyoyasema. Natija ya haya yaliyomfikia ikhwatal iman ni kutokamana na ijab, kutokamana na kujigamba. Hii ni kuonesha hatari ya mwanadamu kufika katika daraja ya kujigamba na kujiona kwamba wewe ni bora kushinda wengine kwa sababu ya neema Allah subhanahu wa ta'ala aliyokuruzuku. Tabia mbovu ambayo inakupelekea kumkufuru paka Allah subhanahu wa ta'ala. Somo lililoko hapa, conclusion ya maneno haya, natija ya kisa hiki, Allah azza wa jalla atuambia hunalika alwalayatu lillahi alhaq huwa khairun thawaban wa khairun uqba. Hiyo ni kuonesha ya kwamba ulinzi ni wa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, wilaya ni ya Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, uwezo ni wa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, neema ni za Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Kwa hivyo kuabudiwa peke yake ni yeye.
Hilo usilisahau mwanadamu. Isifike wakati ukasahau kwamba yeye ndiye aliyekuneemesha, yeye ndiye anayekupa, yeye ndiye anayekupokonya na yeye ndiye anayekuhami. Hii mali tulionao ikhwan, yule aliye na 100,000, aliye na milioni 1, aliye na biashara yake ya milioni 10, anaendelea na biashara yake, anaendelea na shughuli zake, fahamu ya kwamba anayekulinda katika ile biashara ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Si akili yako, si elimu yako, wala sio wale ma accountant na wale ile department ya finance wanafuatilia fuatilia ile mali yako ili usiibiwe. Hawa ndio wanaokulindia mali? Hapana. Wanaokuhifadhia ile mali, anayekulindia ile mali, alwalayatu lillahi alhaq, ulinzi ni wa Allah Subhanahu wa Ta'ala aliye wa haki. Hilo lifahamu. Maana yake ukidhani ya kwamba ile biashara yako haiwezi kuanguka, ukidhani ya kwamba mimi maadamu nina ma accountant, maadamu na watu ambao wananifuatilia, mimi shilingi 1 yangu haipotei, shilingi 10 yangu haipotei, na maodita wakali sana, itakuwa unarudi katika maneno ya yule bwana aliyesema ma adhunnu an tabida hadhihi abada. Fahamu ya kwamba anailinda biashara, anailinda mali yako na anayekulinda wewe ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, na huyo Allah Jalla Jalalu ndiye ambaye anakuneemesha usiku na mchana. Tuzidi kumwabudu, tuzidi kutaka msamaha kwake ili Allah Subhanahu wa Ta'ala awe radhi nasi. Allahumma salli ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi alwahid alahad alfard as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd. Yaqulu al-haqqu tabaraka wa ta'ala wa huwa asdaqul qailin: wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilu salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Ala wa'lamu rahimakumullah anna Allah tabaraka wa ta'ala amarakum bi amrin bada'a fihi bi nafsihi wa thanna bil malaikati al musabbihati bi qudsihi wa thalatha bikum qaila wa huwa asdaqul qailina inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima innaka Hamidul Majid. Warda Allahumma 'anil khulafa'ir rashidin al-mahdiyyin Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa 'anna ma'ahum bimannika wa karamik ya akramal akramin wa ya ajwadal ajwadin. Allahumma 'izz al-islam wal muslimin. Allahumma 'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da' ad-din. Allahumma ansur al-muslimin al-mudtahadin al-mustad'afin fi Gaza. Allahumma ansurhum fi ardi Gaza wa Falastin wa sa'ir bilad al-muslimin. Allahumma ansurhum ala a'daika a'da'i ad-din. Allahumma ansurhum ala as-sahayinati adh-dhalimin al-ghasibin. Allahumma ayyidhum bita'yidik. Allahumma ansurhum binasrik. Allahumma alayka bis-sahayina adh-dhalimin al-ghasibin. Allahumma alayka bihim fa innahum la yu'jizunak. Allahumma arina fihim yawman aswada. Allahumma khudhhum akhdha azizin muqtadir ya aziz ya hakim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin.
Ili kuboresha kazi zetu, tunaomba mchango wako kupitia lipa namba kwa mitandao yote.
إلى الله ورسوله
Jina Al-Hidayah Online TV. Aidha, usisahau kusubscribe, like na kucomment. Asante kwa kutuunga mkono. Al-Hidayah Online TV, uongofu kwa walimwengu.
امرأة